Ahlan wa sahlan mwanamichezo, karibu sana. Ni siku nyingine tena ikiwa ni Oktoba 21 ya mwaka 2023. Tunakutana hapa ili kusudi tuweze kupashana habari mbalimbali ambazo zimeweza kujiri siku hii ya leo kwenye kurasa za magazeti yaliyoweza kuandikwa na kukolezwa kwa wino mwekundu, mweusi pamoja na bluu. Nikwambie karibu sana kama ndo kwanza unaungana sisi ili kusudi uweze kuungana na maelfu ya Watanzania ambao wametuamini na kutupa macho pamoja na masikio yao ili kusudi tuweze kuwatumikia kwa kuwapasha habari mbalimbali ambazo zimeweza kuandikwa siku hii ya leo Oktoba 21 mwaka 2023, ikiwa ni siku ya Jumamosi, siku tulivu kabisa weekend hii ambapo bila shaka utakwenda kuenjoy kwa kila ambacho utakwenda kukisikia. Moja kwa moja tuende kwenye meza yetu ya magazeti siku hii ya leo, na mkononi mwangu ninalo gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linasema nini? Linasema moto mnadani Kariakoo. Huyu anasema ni hujuma. Ripoti ya kamati iliyoundwa kuchunguza chanzo chake chagundua kwamba ni hujuma. Anasema ni mgogoro wa uongozi, wafanyabiashara watajwa kuhusika. Hii inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine nasema 56,133 waula mikopo ya elimu ya juu. Lakini pia Kaswende sasa balaa. Ni Kaswende unaambiwa sasa ni balaa. Serikali yajitosa sakata la malori yaliyokwama DRC. Hili ni gazeti la Mwananchi likiwa limeandika haya, ikiwa leo ni Oktoba 21 mwaka 2023. Moja kwa moja twende kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima, likiwa limeandika habari yake likimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na Rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe, likisema Tanzania kinara wa haki za binadamu. Lakini Majaliwa ashuhudia ng'ombe wa kuzalisha lita 70 kwa siku. Huduma yatajwa chanzo cha moto wa Kariakoo. Lakini nondo za Chatanda kwa viongozi CCM Zanzibari, likiwa limeandika hayo gazeti la Uhuru kweli daima. Naweza kupata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni kipi ambacho kimeweza kupewa kipaumbele zaidi. Lakini gazeti la Habari Leo linasema bilioni 160 zatoka mikopo elimu ya juu. FIFA CAF walikubali soka la Tanzania. FIFA CAF walikubali soka la Tanzania. Mwinyi, Afrika ilinde haki kwa kuzingatia desturi. Afrika ilinde haki kwa kuzingatia desturi. Hili ni gazeti la Habari Leo. Lakini gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linasema chanzo cha moto Kariakoo cha anikwa. Nasema kamera ya CCTV ya kata mzizi wa fitna. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini mzozo Palestina Israeli waibua viongozi wa dini. Muhimbili yachanganya miili ya marehemu. Michezo, Gamondi andaa mbinu mpya, inapatikana ukurasa wa 24 gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini gazeti la Wamachinga limeandikwa linasema ziara ya Samia Singida Tabora ni neema tupu, wakulima sasa wahakikishiwa pembejeo, mbegu bora na masoko ya mazao. Lakini ufungua wa miradi ya kimkakati ikiwemo daraja, barabara, shule, hospitali, miradi ya maji kuongeza chachu ya maendeleo. Lakini wananchi wanachama CCM waonesha kuridhishwa na kasi ya maendeleo chini ya Rais Dr. Samia Suluhu, ukurasa wa 3 hilo. Lakini pia mhandisi Luhemeja agiza CWF kusajili waajiri wote nchini. TBA kutumia mfumo wa kielektroniki kufuatilia kodi ya pango. Gazeti la Wamachinga hilo likiwa limeandika huku likipambwa na picha mbalimbali za viongozi, ikionyesha hapa Rais Samia akiwa na viongozi wa CAF wale, Patrice Motsepe, naibu waziri Mwana FA huyu, wakiwa pale Ikulu jijini Dodoma siku ya jana kabla ya mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly. Lakini gazeti la Mwanaspoti hii leo linasema sio kinyonge African Football League, likiwa limepambwa na picha mbalimbali za Kibu D, Kibu Dennis, lakini pia picha za matukio mbalimbali ndizo ambazo zimetawala kurasa hizi za gazeti la Mwanaspoti, huku nikisema tajiri awaahidi mastaa Simba bilion, Rais Mwinyi ashuhudia na masimba walivyopiga kandanda hiyo. Gazeti la michezo Nipashe linasema historia ya andikwa Tanzania ya uzinduzi ya michuano mipya ya AFL, watu maarufu katika soka washuhudia, Simba Al Ahly haijaisha mpaka iishe, Casemiro kuikosa Sheffield. Ili ni gazeti la Nipashe likiwa limeandika haya siku hii ya leo. Lakini gazeti la Habari Leo michezo lenyewe pia limepambwa na picha za African Football League iliyofanyika hapa Tanzania, huku likisema Simba Al Ahly zaidi ya mechi. Yani Simba Al Ahly ni zaidi ya mechi. Wababe hawa wamekipiga siku ya jana kwenye dimba la Benjamin William Mkapa na kuoneshana kile ambacho wanaweza kukifanya wanapokuwa uwanjani. Simba na Al Ahly walitoka sare ya mabao 2-2, mpira ukiwa ni wa kikubwa sana, mpira ukiwa ni wa adabu zaidi kuwahi kutokea kwenye ardhi hii ya Tanzania. Simba imeonyesha ukubwa, imeonyesha namna gani inaweza kucheza na kulisakata kandanda bila uoga, haijalishi ni timu gani, haijalishi ni nani, basi akija mbele ya Simba, Simba hubadilika na kuwa mnyama mwingine tofauti kabisa na vile ambavyo watu wanakuwa wamezoea, au sio bana? Hizo ni story ama habari za magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 21 mwaka 2023, nikikuletea kupitia hapa Mashweshwe TV, the brand of East Africa. Hakikisha unabonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote. Cha kufanya hivi sasa, waambie ndugu jamaa na marafiki kuwa Mashweshwe TV tuko hewani na tunahakikisha tunakuletea kile ambacho tunakuwa tumekiandaa siku hii ya leo. Usiache kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uweze kujipatia mengi ambayo tunakuwa tumeandaa kwenye upande wa habari za kimichezo pamoja na burudani, au sio bana? Hii ni Mashweshwe TV, the brand of East Africa. Maelfu na malaki ya watu wametuamini ili kusudi tuweze kuwahudumia na tuweze kuwapa huduma yetu ambayo ni bora zaidi siku zote, na wamekuwa wakikubali na wakikiri hivyo ndani ya mioyo yao. Asante, nikutakie uwe na wakati mwema pamoja na utazamaji mwema wa vipindi vingine ambavyo vinafuata kutokea hapa. Hala ni mwanamichezo, karibu sana. Ni siku nyingine tena, ikiwa ni Oktoba 21 mwaka 2023, tunakutana kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali za magazeti ambayo yameweza kupewa kipaumbele na kuandika siku hii ya leo kwenye kurasa za mbele za magazeti haya, ikiwa ni habari za michezo, yani magazeti ya michezo ndio ambayo tuko nayo juu ya meza yetu siku hii ya leo kuhakikisha kuwa tunazileta kwako kupitia hapa Mashweshwe TV. Kama bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uweze kuungana na familia hii kubwa yenye maelfu na malaki ya watu ambao wametuamini na kutupa macho pamoja na masikio yao ili kusudi tuweze kuwajuza na tuweze kuhabarisha kile ambacho kinakuwa kinajiri kwenye upande wa habari za kimichezo. Na magazeti asubuhi ya leo ndio sehemu pekee ambapo tuweza kujipatia uhakika wa habari mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziandaa kutokea hapa na kisha kuzileta kwako bila shida na bila wasiwasi wowote. Moja kwa moja tukatizame magazeti haya ya siku hii ya leo ambayo yamepambwa kwa picha nzuri pamoja na maandishi, huku nikiwa na gazeti la Mwanaspoti mkononi mwangu likisema sio kinyonge, mnyama kwa Mkapa sio kinyonge, ameweza kutoka sare ya bao 2-2 dhidi ya wakubwa ama wababe wa muda wote hapa Afrika Al Ahly. Lakini tajiri awaahidi mastaa Simba bilioni, Rais Mwinyi ashuhudia.
Hii ni gazeti la Mwanaspoti michezo likiwa limeandika hayo siku hii ya leo, huku likipambwa na picha mbalimbali za African Football League. Ni historia kubwa zaidi ambayo imeweza kutengenezwa siku ya jana hapa Tanzania kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Dunia imeshuhudia, Afrika ilikuwa live kushuhudia kile ambacho kinafanyika kutokea Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Na moja kwa moja tulipa kisogo gazeti hilo, twende kwenye gazeti la Mwanahabari michezo likisema Simba versus Al Ahly haijaisha. Lakini kocha Gamondi wametupania, lakini tutawapiga. Hili ni gazeti la Mwanahabari michezo likiwa limeandika hayo huku likiwa limepambwa na picha za Simba Sport Club. Kibu D mkandaji akifanya maajabu, picha yake hii inatembea zaidi. Lakini Tanzania yetu michezo anasema bahati yao Simba Sport 2 Al Ahly 2, lakini anasema wachezaji Simba walivyojiachia na Arsene Wenger. Wameonekana hapa wakiwa wamepiga picha na kocha wa zamani wa Arsenal Arsene Wenger ndani ya vyumba vya mapumziko mara baada ya Arsene Wenger kuamua kwenda kuwatembelea wachezaji wa Simba Sport Club na kuweza kuongea nao ikiwemo pia kupiga nao picha. Hii ni kubwa sana katika historia za wachezaji hawa, kwani wamekutana na mtu mkubwa zaidi kwenye soka hapa duniani, lakini ni mkurugenzi wa ufundi pale FIFA, na ndio maana waliambatana na Rais Gianni Infantino kwa ajili ya kuja kwenye mashindano haya makubwa kwa ya African Football barani Afrika. Na twende kwenye gazeti la Umachinga Sport linasema Simba yaikosa kosa Al Ahly waambulia sare 2-2 kwa Mkapa. Kocha mkuu Azam FC awataka wachezaji kuonyesha kiwango, lakini Mo Salah atuma ujumbe mzito mauaji Gaza. Alikiba afunika uwanja wa Taifa. Hili ni gazeti la Umachinga Sport likiwa limepambwa hapa likionyesha wachezaji wa Simba Sport Club na benchi zima la fundi, rais wa TFF Wallace Karia pamoja na viongozi wengine akiwemo Salim Try Again akipiga picha na Arsene Wenger wakiwa kwenye nyuso za furaha, bila kusahau rais wa FIFA Gianni Infantino jana kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Twende tumalize malizia na gazeti la Mwananchi nasema moto mnadani Kariakoo ni hujuma, ripoti imetoka imeonyesha hivyo, lakini serikali yajitosa sakata la maroli yaliyokwama kule DRC. Kaswende sasa ni baraa, 56,132 waula mikopo ya elimu ya juu. Gazeti la Mwananchi hili likiwa limeandika hayo, lakini gazeti la Wamachinga sauti ya Wanyonge linasema mhandisi Luhemeja aagiza CWF kusajili waajiri wote nchini. Ziara ya Samia Singida Tabora ni neema tupu. Wakulima sasa wahakikishiwa pembejeo, mbegu bora na masoko ya mazao. Anasema kufungua mradi ufunguzi wa miradi ya kimkakati ikiwemo daraja, barabara, shule, hospitali, miradi ya maji, kuongeza chachu ya maendeleo. Wananchi wanachama CCM waonesha kuridhishwa na kasi ya maendeleo chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Serikali kujenga upya uwanja wa ndege Tanga, lakini TBA kutumia mifumo wa kielektroniki kufuatilia kodi ya pango. Hilo gazeti la Wamachinga. Lakini gazeti la Tanzania Yetu linasema uwekezaji bandari Dar unatija kwa wafanyabiashara. Serikali kujenga uwanja wa ndege wa kisasa Tanga. Majaliwa akaribisha wawekezaji wa Italia, lakini pia Luhemeja atoa maagizo manne WCF. Mashambulizi yaitikisa Gaza huku msaada wa kiutu ukisubiriwa. Hii ni fahari ya Watanzania, Tanzania Yetu gazeti hilo. Lakini gazeti la Mwanahabari, gazeti bora linasema TCRA ya wafunda wanahabari Mwanza, yawataka kuzingatia sheria na kutumia lugha sahihi. Hilo ni gazeti la Mwanahabari likiwa linamaliza hivyo, na sisi tunakwenda kufunga hivyo na kufunga nguo hii ya magazeti siku ya leo ikiwa ni Oktoba 21 mwaka 2023. Asante sana, endelea kuwa na sisi na kutufuatilia zaidi kwa ajili ya taarifa nyingi za kimichezo siku ya kesho.